Pilipili inawasha lakini bado watu huila. Mbirimbi ina ugwadu lakini bado watu huila. Mabenda nayo huteleza ajabu lakini bado watu huyala. Asiyetaka kula husikitikia hata kuwaonea wenzake kinyaa kwa walacho. La muhimu ni kula kwa amani. Haya ni maneno ya Sara anamwambia Asna, walikuwa nyumbani kwake Asna. Na kiini ni kwamba Asna alikuwa analalamikia jinsi ambavyo Neema ameolewa na bahili mkubwa asiyejua maana ya familia. Hata haoni ikiwa watu wengine ni watu, eh? Ni yeye tu na lake. Na ndiposa Sara anampa ule wosia kwamba unakula tu kwa amani. Mtindo wa dondoo hili, mwanzo kuna ulinganishi pale ambapo tunaonyeshwa kwamba mbirimbi inawasha, ina ugwadu, mabenda yanateleza. Alafu pia kuna methali asitaka kula. Pia kuna methali pale, hata kuwaonea wenzake kinyaa kwa walacho. Za msemaji ambaye ni Sara tunamwona kama mtetezi wa Bunju.